Yes, wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club wako kule nchini Misri na wanaendelea kujiweka sawa kwenye pre-season kuelekea kampeni ya msimu ujao 2025 2026 wa mashindano mbalimbali. Sasa kitu kikubwa ambacho nimekileta kwenu kwenye session ya wakati huu ni kuhusu Simba namna ambavyo inajiandaa, lakini juu ya Jean Charles Ahoua. Yes. Tunakwenda kuangalia maandalizi ya Simba. Of course maandalizi yao yako kwenye hatua za mwishoni mwishoni, ikiwa walianza Ismailia na wakaenda Cairo, na tunapozungumza tayari wameshacheza mechi za kirafiki tatu. Yes, sasa katika mechi hizo tatu za kirafiki ambazo wamecheza, mechi mbili wameshinda. Mechi ya kwanza walipata ushindi wa mabao 2-0. Mechi ya pili walipoteza mabao 4-3, na mechi ya tatu ambayo imechezwa jana sawasawa na Agasti 20, na hiyo wameshinda goli 1-0 dhidi ya timu kutoka Saudi Arabia. Sasa kikubwa ambacho nataka kukizungumzia katika matokeo hayo, kwanza pre-season ni muda ambao makocha huwa wanaangalia vitu vingi sana katika timu. Kwa hiyo sio matokeo, yani matokeo ambayo yanapatikana katika mechi za kujipima, yani mechi za kujipima ambazo kocha anakuwa anaziomba haziwi sana result oriented, inaangalia kwenye kuangalia patterns. Kwa mfano, kocha anaweza akaomba mechi ya kirafiki kwenye pre-season kwa ajili ya kuangalia backline yake tu inavyocheza, inafanya makosa wapi, ina defend vipi, au eneo la midfield viungo wake wanacheza vipi, au eneo la attacking. Kwa hiyo sio result oriented in such. Sasa tukija ingawaje sasa tukija kwenye muktadha wa kwetu huku, kwa sababu sisi tuna ushabiki na hizi timu ni timu ambazo zinacharulana sana. Ukiangalia Young Africans, when it comes to Simba anafanya kitu chochote kile, hata kama atakifanya kwa udogo wake basi watapiga, lakini Simba pia watapiga kwa Young Africans hata kama atafanya kitu chochote ambacho kinaonekana na muonekano mdogo. Anyways, tukiachana na hiyo sura, tukiangalia katika michezo hii yote mitatu ambayo imechezwa, Jean Charles Ahoua, nyota ambaye msimu uliopita ndio top scorer wa ligi kuu ya NBC akifunga magoli 16. Huyu bwana ameonekana kuwa hatari tena katika kampeni inayofuata. Yes, kwa maana ya msimu 2025 2026. Kuna taa ya kijani ameiwasha kuonesha kwamba ana kitu kikubwa ambacho anataka kukiendeleza pale alipoishia last campaign. Yes, sasa Jean Charles Ahoua, hii michezo mitatu yote ambayo amecheza, yote amehusika katika mabao, goals involvement amehusika nayo. How? Mechi ambayo ya kwanza ambayo alicheza wakashinda magoli 2-0. Goli lilifungwa na Mohamed Bajaber, goli la kwanza la Simba, na goli la pili lilifungwa na Jonathan Sowah. Yes, sasa goli ambalo Sowah alilifunga, assist ilitoka kwa Jean Charles Ahoua, vitu ambavyo huwa anavifanya. Yes, kwa hiyo ilikuwa assist nzuri, na hata mwenyewe Jonathan Sowah katika mahojiano alielezea juu ya credit ambayo alimpa Jean Charles Ahoua katika kumpa assist. Mechi ya pili ambayo Simba ilipoteza mabao 4-3 dhidi ya NP kutoka Misri. Pia Jean Charles Ahoua alifunga. Yes, Kibu Dennis Prosper alifunga goli, Jonathan Sowah alifunga goli, Jean Charles Ahoua. Ukiangalia hapo Sowah naye amerudi mara mbili, mechi ya kwanza na hii mechi ya pili. Lakini Jean Charles Ahoua ametokea kwenye matokeo ya mechi ya kwanza, ametokea katika matokeo ya mechi ya pili kwa maana ya kufunga katika mchezo wa pili. Haya, baada ya hapo wamekwenda kucheza mchezo mwingine ambao ni wa kujipima nguvu tena dhidi ya timu kutoka Saudi Arabia, na wamecheza nayo, wameshinda goli 1-0. Yes, hilo goli moja ambalo limefungwa na Jean Charles Ahoua kama ambavyo ripoti imeripotiwa. Kwa hiyo ukimwangalia Ahoua so far goals involvement katika mechi hizi tatu za kujipima tu, sio mechi za kimashindano, tayari ameshafunga mara mbili, amesha assist mara moja. Hiyo inaonyesha ni mchezaji ambaye anaendeleza pale pale alipoishia msimu uliopita. Sasa ukiangalia mechi zote hizi tatu ambazo nimezungumzia hapo, Kocha amekuwa akifanya rotation ya vikosi. Kuna baadhi ya wachezaji hawaanzi, wengine wanaanza. Lakini moja ya nyota ambao wameanza katika mechi zote ni Jean Charles Ahoua. Yes, kapata nafasi ya kwanza katika mechi zote tatu na ameanza katika position ile ile ya nambari 10 ambayo huwa anacheza. Sasa ukiangalia Simba wamesajili Neo Maema ambaye muda wowote atatambulishwa, inawezekana ikawa muda wowote, inawezekana ikawa leo au whatever. Sasa Neo Maema anacheza kwenye hii position ambayo anacheza Jean Charles Ahoua. Kwa hizi namba ambazo Ahoua yuko nazo, kwa mapenzi ya Fadlu Davids kwa Ahoua, kutokana na uwezo ambao anauonesha, unaona Neo Maema atalazimika kutoka katika position ya namba 10 na kwenda kucheza akitokea pembeni kama winga. Fadlu huwa anacheza kwenye 4-2-3-1. Kwa ile line ya tatu, line upande wa kushoto ambako anatokea Elie Mpanzu, no doubt ya kuguswi. Eneo la katikati ambalo anatokea Jean Charles Ahoua, no doubt alitoguswa, na eneo la kulia ambalo Kibu Denis last msimu uliopita ndo alianza, lakini duru la pili Joshua Mutale akaenda kuchukua nafasi ile. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa Neo Maema akaenda kucheza katika hili eneo. Yes, so tutarajie line ya kushambulia ya Simba, ile line ya tatu ya kushambulia itakuwa na Elie Mpanzu, Jean Charles Ahoua pamoja na Neo Maema. Sasa moja ya vitu ambavyo Ahoua anakuwa na faida kubwa, kwa nini Neo Maema atalazimika aende pembeni? Ahoua, makocha wengi kwenye timu wanahitaji kuwa na mtu ambaye ana wastani mzuri wa kufunga set pieces, mipira ya kutengwa, kuna kufunga na kupiga. Kwa mfano Simba asilimia kubwa ya kona huwa anapiga Elie Mpanzu, lakini asilimia kubwa ya free kicks huwa anapiga Jean Charles Ahoua, lakini pia penalty kicks huwa anapiga Jean Charles Ahoua. Hatujui msimu huu maybe anaweza akakabidhiwa Sowah katika kupiga mikwaju ya penalty, lakini Ahoua last campaign alikuwa mzuri sana kwenye kupiga aina hiyo ya mipira na alikuwa akiconvert anapata. Sasa kuwa na Ahoua kwenye nature ya ligi kama zetu, unapokuwa na mchezaji ambaye ana wastani mzuri wa kufunga aina hiyo ya magoli, kwa maana ya magoli ya mipira ya kutengwa, huyo ni mchezaji ambaye unatakiwa, unatamani uwe naye kiwanjani kwenye muda mwingi. Kwa hiyo Ahoua, mbali na uwezo wake wa vitu vingine, creativity kwa maana utengenezaji wa nafasi katika eneo la mwisho, kupiga assist na kufunga kwenye open play, pia ana faida ya set pieces, mipira ya kutengwa kama free kicks, ana uwezo mzuri wa kufunga, na hiyo amethibitisha pia katika mchezo wa mwisho ambao amecheza kule Misri. Amefunga goli la kaliba hiyo la free kick ambalo alifunga tu kwa wepesi sana lile goli. Sasa tukienda kuangalia mchezo wa mwisho Simba walivyoanza kwenye kikosi chao, alianza Musa Pinpin Camara langoni, Ladack Chasambi alikuwepo akitokea upande wa kulia kama fullback wa kulia, lakini Mbegu huyu ni mchezaji ambaye amemtoa kwenye timu za vijana, amempromote kuja juu, na wako naye na atakuwepo pia hata katika ligi kuu. Yeye pia alikuwa akicheza katikati kama center backs pamoja na Chamou Karaboue, walikuwa wanacheza ma center backs wawili na wame maintain clean sheets. Lakini Nabi Kamara alitokea pembeni kwa maana ya fullback. Kwenye viungo alikuwa anacheza Charles Semfuko kama kiungo wa ulinzi, nambari 6. Nambari 8 yake ilikuwa ni Morris Abraham. Yes, alafu ile laini ya viungo watatu wa kushambulia alicheza Elie Mpanzu ambaye alitokea upande wa kushoto, nambari 10 alicheza Jean Charles Ahoua, na upande wa kulia alicheza Kibu Denis Prosper. Aliyemaliza safu ya mwisho ya kushambulia ni Jonathan Sowah. Kwa hiyo hiko ndo kikosi ambacho walianza nacho jana, ingawaje kwenye kipindi cha pili ilifanyika mabadiliko takriban wachezaji 8 walitoka wakaingia wengine. Hao ndo walimaliza kipindi cha kwanza, na Jean Charles Ahoua ndiye aliyefunga bao katika mchezo huu ambao kocha Fadlu Davids bado anaendelea kutafuta anachokihitaji, kutafuta utimamu, kutafuta chemistry. Ifahamike timu kwamba ina wageni wengi ambao wameingia, hivyo anaendelea kukitengeneza kikosi chake. So hiko ndio kikubwa ambacho ningependa kushare. Nimeona performance ambayo Jean Charles Ahoua ameionyesha ndio ambayo aliishia kuionyesha katika msimu uliopita. Huyu ni moja ya nyota wa kuchungwa kwelikweli. Ni nyota ambaye Ana kaliba ya kuwa MVP wa msimu uliopita, lakini hilo linabakia kwenye kamati ya tuzo. Inawezekana akawa yeye au mwingine, na vita hii kwa asilimia kubwa inaonekana anachuana yeye pamoja na Pacome Zouzoua, kiungo mshambuliaji wa Young Africans. Nani kuwa MVP? Sio mimi, ni kamati ya tuzo, lakini wewe unaweza ukatoa maoni yako kupitia comment section. Nani unaona anastahili kuwa MVP? Yes, katika msimu uliomalizika 2024 2025. Lakini usisahau kusubscribe. Hii ni Mzinga Sports.